After buying NMG, Kasongo has now decided to kill all his competitors. How so? As we speak, Standard Media Group, which belongs to Gideon Moi, has been stripped of all its licenses. Just have a look at this blatant overreach, and I quote, "The Communications and Multimedia Appeals Tribunal has cleared the Communications Authority of Kenya to revoke 6 broadcasting licenses belonging to the Standard Media Group due to arrears totaling 48.9 million." Remember NMG walikuwa na deni ya over 700 million. Mbona yao haikufungwa? Na mbona serikali ilikimbia kuwalipia? That one we all know the answer. The 6 licenses affected include Radio Maisha, Spice FM, Vibes Radio, Berur FM, KTN Burudani, and KTN News. Fortunately, we have good lawyers in the country. Let them go represent Standard Media Group, the last media house that we have which can speak truth to power. Hiyo ikienda, I don't know where we will be getting information. Jamaa ameenda kupitia proxies, amechukua Nation Media Group. Citizen ya SK Macharia, ninaonanga SK Macharia State House every so often. Standard wakinyang'anywa license, the last remaining source of free and fair information will be people like bloggers. Na hata bloggers nimeona juzi wameshika Herman Manyora. So where do you want us to consume information from? These guys want to put a chokehold in the media. And so it cannot be treated as a light matter when Standard is being targeted. We have to stand up for them. They're the last free press that we have. And kando na hiyo 2027, tuko kadi, we will reset everything and fix the anomaly.
We are great believers in free media, and any engagement that puts the media in danger is not acceptable.
Now, tonight, there's a blatant attempt to gag Standard Group PLC by the Communications Authority of Kenya through the revocation of all the broadcasting licenses legally issued to the Standard Group. The Communications Authority, through a letter by the Director General, David Mugonyi, has gone ahead and disregarded a payout plan of a debt of 43 million shillings as regulatory fees that had been signed and agreed upon in December last year, only for them to send a notice revoking the licenses. According to the company's chief executive editor, Chacha Mwita, the government is using the debt issue to muzzle the company, which of late has been exposing the ills in the Kenya Kwanza administration led by President William Ruto. Chris Thairu reports.
Since its inception in 1902, the Standard Group has widely been recognized for its bold and fearless reporting.
Kize hapa.
Kuna watu wengine hapa Kenya ambaye ni media owners. Wako na gazeti yao, wako na TV yao. Gazeti moja inaitwa Standard, mwenyewe ni Gideon Moi. Gazeti ingine inaitwa Daily People, ni ya Uhuru Kenyatta. Kazi yao imekuwa kutusi rais kila siku, kila siku, kila siku. We must defend ourselves from this biasness that is being perpetuated by the media that is owned by tycoons in this country.
Sasa keti kitako nikuulize wewe Junet Mohamed. Wakati sisi tunaandika kusema kwamba Ikulu imefyonza pesa za wananchi, na hii ni kulingana na mkaguzi wa bajeti, sisi huwa tumekosea rais heshima au huwa tumesema ukweli? Na wakati mwingine tukiandika kwamba polisi wamehusika katika mauaji na kuua wananchi, hii huwa ni ukweli au ni uongo? Tukiandika kuwa kuna wakora Harambee House na hata juzi uliona wakishikwa, hiyo huwa tumekosa heshima au tuseme kwako wewe, bora tumbo lako limeshiba, yeyote anayekosoa au anayesema mambo ambayo ni kweli anakuwa mwongo, anayekupapasa basi anakuwa ameleta heshima. Unatishia kufunga vituo vya habari na kupeleka miswada bungeni. Hilo ni nzuri. Hebu nikukumbushe kwamba ulichaguliwa na watu wa Suna East kuwawakilisha wao bungeni. Je, magazeti na vituo vyetu vimekuzuia vipi wewe kusaidia watoto wa Suna East kwenda shule kusoma? Wabunge wenzako wanapanga mipango na kupunguza karo za watoto, wanapunguza mizigo ya karo kwa wazazi. Wewe Junet unakimbia kila kona ya nchi hii kumfurahisha rais. Sijui kama hilo ndio ulilochaguliwa kufanya. Ni vipi maandishi yetu yanakuzuia kuleta miswada bungeni kutetea walemavu kule Suna? Au akili iliyolemaa imekujaa kichwani ukasahau ulichotumwa kufanya bungeni? Watu wa Suna East huenda walikutuma kutetea.
I don't think Junet Mohamed is going to be re-elected in Migori again. Never.
Imeisha.
Because, yeah, si ataambiwa wewe ni Msomali. He survived because Baba gave him the ODM ticket.
Mi na address Mr. Junet Mohamed. Mr. Mohamed Junet tangu achukue ubunge ameenda miaka 15.
Barabara zote za Suna East hazijatengenezwa, ziko na mashimo. Mr. Junet, hasa sisi jamii ya Wamaragoli tukitafuta kitu yoyote Junet anatunyang'anya. Junet ametufanyia ufisadi muda mwingi sana. Na Mr. Junet, mimi na kuaddress kama mtu wa Kakirao Ward, na kuaddress hivi, watu wako ambao umechukua, ambao umeweka kwa ofisi, hao watu wote ni wafisadi. CDF watoto hawasomi, upande wa security hakuna security. Mr. Junet, wakati tulikuchagua kuwa mjumbe wetu wa Migori kutuwakilisha na kutusaidia, kitu Mohamed Junet ulifanya, ulihama Migori ukaenda Oyugis, vitu zako unafanyia Oyugis, na kwa saa hii tumechoka na wewe Mr. Mohamed Junet. Tunaomba sana Mr. Mohamed Junet utuachie nafasi, tuchague yule mtu anaweza kutufanyia kazi Suna East Kakirao Ward.
Katika shoka la KTN, hebu tazama picha ya mwanasiasa huyu hapa. Kuna mwanasiasa ambaye anafaa kukumbushwa kuwa hatasalia katika meza za Ikulu milele. Junet Noor Mohamed, mbunge wa Suna East, kaunti ya Migori, amekuwa akitupa maneno makali kila upande bila kujali athari zake. Majuzi Junet alimkaripia aliyekuwa naibu rais Geoffrey Rigathi Gachagua akidai kuwa Rigathi Gachagua amekosa hekima kwa kumtusi rais. Hilo nakubaliana nalo kwamba Rigathi alipitiliza mipaka kwa kukejeli masikio ya rais. Hayo yalikuwa makosa makubwa, lakini Junet anafaa kujitafakari tena. Huyu hapa Junet nauliza ni nani?
Sisi tunajua mambo mingi, kunyamaza tu tumenyamaza. Lakini ukiona tunapinga Ruto, tunajua hii ni mtu hatari kwa nchi yetu ya Kenya. Ati anaambia wazungu ya kwamba kuna corruption Kenya, ati kuna wizi, na wajui wazungu wako na historia yake. Saa ile amesema ati kuna corruption Kenya, mzungu ameanza kuvaa miwani, anauliza naona Ruto ama naona mtu mwingine? Hii mtu anaongea juu ya corruption ni nani?
Junet huyu amesahau kuwa kinywa chake hiki hiki kilikuwa kinamtupia Rais William Ruto maneno makali wakati alikuwa naibu rais. Sasa kwa sababu yuko karibu na rais, amejifanya mtetezi wake, au tuseme ni kutaka kula, kwa sababu kuna msemo kutoka kule kwetu ambao unasema kwamba anayekulisha anaweza akamtusi mama yako mzazi huku wewe ukishangilia. Hata katika mkutano huko Nyanza, Junet aliamua kufanya kile anachojua zaidi, yani matusi. Hata maneno ya aibu akayataja mbele ya watoto hadharani. Hii ni ishara ya kiongozi ambaye akili na nidhamu vilimkwepa zamani. Hebu msikize hapa.
DCP ya Rigathi Gachagua na ODM wako na values moja. Tunaweza kuwa na values moja na Rigathi Gachagua hapa Kenya? Mtu muongo, mtu mnafiki, mtu ambaye akili yake sio timamu, akili iliruka zamani mpaka tukaimpeach yeye bungeni. Na ile upepo mbaya ambaye tulitoa katika ndani ya bunge, ambaye alikuwa analeta ukabila, alikuwa analeta chuki, na alikuwa anasema wengine ni shareholders na wengine sio shareholders. Nimeconfirm ya kwamba tulifanya kazi mzuri.
Huyu kwa kiburi chake akaona hii bado haitoshi kumtusi aliyekuwa naibu rais, na akaamua kuyarusha matusi yake kwa vyombo vya habari, tena mazito na vitisho katika matusi yake. Katika mkutano huo huo, Junet alitishia kuwa atafunga kampuni ya The Standard na pia gazeti la The People's Daily kwa kile alichodai ni kuandika taarifa za kumkosea rais heshima. Hebu msikize hapa.
Kuna watu wengine hapa Kenya ambaye ni media owners. Wako na gazeti yao, wako na TV yao. Gazeti moja inaitwa Standard, mwenyewe ni Gideon Moi. Gazeti ingine inaitwa Daily People, ni ya Uhuru Kenyatta. Kazi yao imekuwa kutusi rais kila siku, kila siku, kila siku. We must defend ourselves from this biasness that is being perpetuated by the media that is owned by tycoons in this country.
Sasa keti kitako nikuulize wewe Junet Mohamed, wakati sisi tunaandika kusema kwamba Ikulu imefyonza pesa za wananchi, na hii ni kulingana na mkaguzi wa bajeti, sisi huwa tumekosea rais heshima au huwa tumesema ukweli? Na wakati mwingine tukiandika kwamba polisi wamehusika katika mauaji na kuua wananchi, hii huwa ni ukweli au ni uongo? Tukiandika kuwa kuna wakora Harambee House na hata juzi uliona wakishikwa, hiyo huwa tumekosa heshima au tuseme kwako wewe, bora tumbo lako limeshiba, yeyote anayekosoa au anayesema mambo ambayo ni kweli anakuwa mwongo, anayekupapasa basi anakuwa ameleta heshima.
Unatishia kufunga vituo vya habari na kupeleka miswada bungeni. Hilo ni nzuri. Hebu nikukumbushe kwamba ulichaguliwa na watu wa Suna East kuwawakilisha wao bungeni. Je, magazeti na vituo vyetu vimekuzuia vipi wewe kusaidia watoto wa Suna East kwenda shule kusoma? Wabunge wenzako wanapanga mipango na kupunguza karo za watoto, wanapunguza mizigo ya karo kwa wazazi. Wewe Junet unakimbia kila kona ya nchi hii kumfurahisha rais. Sijui kama hilo ndio ulilochaguliwa kufanya. Ni vipi maandishi yetu yanakuzuia kuleta miswada bungeni kutetea walemavu kule Suna? Au akili iliyolemaa imekujaa kichwani ukasahau ulichotumwa kufanya bungeni? Watu wa Suna East huenda walikutuma kutetea tumbo lako. Niseme huenda tu, ambalo pia tumbo hili halishibi, kwani lingeshiba akili ingekuwa kazini, kujua kwamba kuna mambo muhimu ya kufanya bungeni, wala si vitisho na matusi katika mkutano ya kisiasa. Tangu mwaka wa 2013 ulivyokuwa mbunge, Junet anafaa kutuambia ni miswada mingapi amewasilisha bungeni ya kusaidia watu wa Suna East na hata nchi hii. Jibu lako msikilizaji wangu au mtazamaji wangu ni sawa na langu. Mtazamaji, kwani debe tupu huwa linapiga nini? Hilo ndio shoka la KTN. Salamu zangu ziwafikie wakaazi wa kijiji cha Uiga na kile cha Wisembete, eneo bunge la Suna East, kaunti ya Migori. Jina langu ni Herman Kamariki. Ujumbe kwako Junet.
Junet.
Kwa wale wazee ambaye walifungwa kwa jela, mimi nilikuwa kijana ndani yao. Na niliona siku ambayo tunaingia kwa jela usiku, nilikuwa nafikiri Moses Kuria ni mwanaume. Nikaona kama makende imeisha ndani yake.
Nini ilikuwa kwa suruali? Junet, you're not serious.
Niliona kama Niliona suruali ya Moses Kuria kama iko bure.
Ai. Wapi 500 million wewe?
Nikajua kumbe mambo imeharibika. Kwa wale wazee ambaye walifungwa kwa jela, mimi
Usinibo bo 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 bo. Usinibo fai kustedi ukiwa broke, si kila pedi ukiwa na doka, we ni ng'ombe usikae na goat, milioni wanza na bob, zile paipa tumedodge, kila mchoro anza na dot.
DJ Denone Moru.
Naongeza skari mingi waulize juu sky's the limit, ilibidi onyeshe tiris ndiye apatiwe degree, simaanishi chebi nikisema nilishika mili, ile pressure kubwa niko nayo.
Baddest selector, Selector Deno.